Ukiota ndoto umo ndani ya gari linaloendeshwa na mtu aliyekufa, maana yake ni nini? Hili ni swali ambalo asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza. Ukajiona ndotoni umo ndani ya gari linaloendeshwa na mtu aliyekufa, yamkini ni baba au mama au mjomba au rafiki ambao tayari alishakufa, lakini unamuona ndotoni, ukaota ndoto umo ndani ya gari ambalo analiendesha yeye. Je, tafsiri yake ni nini? Kwa siku ya leo nimekuletea tafsiri kadhaa zinazohusiana na ndoto hii, lakini pia nitakuonyesha vitu vya msingi vya kuvifanya baada ya kuota ndoto hii, unatakiwa uvifanye vitu gani. Kabla hatujaendelea na kipindi chetu hichi cha ndoto pamoja na tafsiri zake, ningependa kukumbusha kama we bado haujasubscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna vitu vingi ambavyo utajifunza na vitakusaidia. Twende moja kwa moja tukaangalie, ukiota ndoto umo ndani ya gari linaloendeshwa na mtu aliyekufa, maana yake nini? Ndoto kama hii inaweza ikawa na imebeba maana kama zifuatazo. Maana ya kwanza au tafsiri ya kwanza ambayo inaweza kabebwa na ndoto ya namna hii, maana yake ni kwamba kuna jambo unalolifanya au unalotaka kulifanya ambalo ukilifanya halitazaa matunda, kwa sababu roho ya mauti inayotumika kukuongoza haiwezi kukusaidia kuzaa matunda, bali ina maana umepoteza uwezo wako wa kuzalisha mafanikio katika hilo ambalo roho ya mauti inakuongoza kulifanya ulichonacho kwenye ndoto uliyoiona. Kwa hiyo Biblia inatupa kujua kuwa imani pasipo matendo imekufa, kwa hiyo huzai. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza, ukiota ndoto ambayo inahusiana na ukajiona umepakiwa au unaendeshwa kwenye gari na mtu aliyekufa, tafsiri ya kwanza maana yake ni kwamba kuna jambo unalolifanya au unalotaka kulifanya ambalo ukilifanya halitazaa matunda. Yaani kuna jambo ambalo ukilifanya halitaweza kuzalia matunda kwa sababu roho ya mauti inayotumika kukuongoza haiwezi kukusaidia kuzaa matunda, bali ina maana umepoteza uwezo wa kuzalisha uwezo wa mafanikio. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii inakuwa inaashiria namna hiyo. Ndio maana ukisoma ni dhahiri ya kuwa kufuatana na kitabu cha Yakobo sura ya 2 na mstari wa 17 hadi wa 20, imani pasipo matendo imekufa na kwa hiyo haizai. Kwa hiyo kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 17 hadi 20 ni dhahiri ya kuwa kufuatana na neno hili unajulisha kuwa matendo yako katika hicho ukifanyacho hayafuati maelekezo ya Mungu kwako na yako nje ya imani, na kwa hiyo hayatakuzalia kile ambacho Mungu anataka kizaliwe kwako katika hilo ulifanyalo. Kwa hiyo ni maana ya kwanza ya ndoto hii. Lakini pia maana ya pili ya ndoto hii, ukiota ndoto umo ndani ya gari linaloendeshwa na mtu aliyekufa, maana yake ni kwamba unajulishwa kuwa roho ya mauti inakutengenezea au imekutengenezea mazingira yanayozuia usiweze kujua neno lolote katika yale ambayo Mungu anataka ulijue katika hilo unaloonyeshwa kwenye ndoto kama hii. Kwa hiyo maana hii ya pili, ukiota ndoto unaendeshwa, ukiota ndoto umo ndani ya gari linaloendeshwa na mtu aliyekufa, maana yake ni kwamba unajulishwa kuwa roho ya mauti inakutengenezea au imekutengenezea mazingira yanayozuia usiweze kujua neno lolote katika yale ambayo Mungu anataka ulijue katika hilo unaloonyeshwa kwenye ndoto kama hii. Ukisoma Biblia inatupa sababu ya maana hii ya pili inaposema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Kwenye kitabu cha Mhubiri 9 na mstari wa 5 imeandikwa hivyo. Kwa hiyo hii ndio maana ya pili, ukiota ndoto humo ndani ya gari linaloendeshwa na mtu aliyekufa, maana yake ni kwamba unajulishwa kuwa roho ya mauti imekutengenezea mazingira yanayozuia usiweze kujua neno lolote katika yale ambayo Mungu anataka Ulijue katika hilo unaloonyeshwa kwenye ndoto kama hii. Ndio watu wanasema kwenye kitabu cha Mhubiri 9, Mhubiri sura ya 9 na mstari wa 5, kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Ikiwa wafu hawajui neno lolote, basi tufahamu ya kuwa na huyo aliye hai anapoongozwa na mtu aliyekufa, naye huyo aliye hai atajikuta hajui neno lolote. Kwa hiyo ndoto ya namna hii inakuwa inaashiria kuna vitu ambavyo unakuwa umefichwa. Lakini tafsiri ya tatu ya ndoto hii, ukiota ndoto umo ndani ya gari linaloendeshwa na mtu aliyekufa, tafsiri ya tatu maana yake ni kwamba unajulishwa ya kuwa hutapata tuzo yoyote katika hilo unalolifanya au unalotaka kulifanya ambalo linahusika na ndoto kama hii. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii ukiota ndoto umo ndani ya gari linaloendeshwa na mtu aliyekufa, maana yake ni kwamba unajulishwa ya kuwa hutapata tuzo yoyote katika hilo unalolifanya au unalotaka kulifanya ambalo linahusisha na ndoto kama hii. Hii ni kwa kuwa kwenye kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 5 inasema hivi: wafu hajui neno lolote, wala hawana ijara au tuzo tena katika vitu vya hapa duniani ambavyo wanataka kushiriki kama ulivyoota kwenye ndoto kama hii. Kwa hiyo ukiota ndoto hii, hii ndoto hii huwa inaashiria inakuwa inaashiria kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Mhubiri 9 na mstari wa 5 inasema hivi: wafu hajui neno lolote wala hawana ijara. Tunavyosema ijara maana yake ni tuzo tena. Kwa katika vitu vya hapa duniani ambavyo wanataka kushiriki kama ulivyoota kwenye ndoto kama hii. Kwa hiyo ndoto hii unakuwa inaashiria utakosa, maana yake ni kwamba unajulishwa kuwa hutapata tuzo yoyote katika hilo unalolifanya. Lakini tafsiri ya nne ya ndoto hii, tafsiri ya nne ya ndoto hii, ukiota humo ndani ya gari linaloendeshwa na mtu aliyekufa, maana yake ni kwamba unapewa tahadhari ya kuwa ukiendelea kulifanya hilo ulifanyalo au unalotaka kulifanya kama ulivyoota katika ndoto, hutaacha kumbukumbu yoyote juu ya Mungu wako na juu yako. Kwa hiyo ndoto hii ukijiona ukaota ndoto umo ndani ya gari linaloendeshwa na mtu aliyekufa, ndoto hiyo inaweza kuwa inaashiria, maana yake ni kwamba unapewa tahadhari ya kuwa ukiendelea kulifanya hilo ulifanyalo au unalotaka kulifanya kama ulivyoota katika ndoto, hutaacha kumbukumbu yoyote juu ya Mungu wako na juu yako. Hii inatokana na maneno haya ya Biblia yanavyosema hivi kwenye kitabu cha Mhubiri 9 na mstari wa 5, wafu hawajui neno lolote wala hawana ijara au tuzo tena. Kwa hiyo kwenye kitabu ukisoma hivi, manake pia ukiota ndoto namna hii, manake inaonyesha lile jambo ambalo unalifanya halitaacha kumbukumbu wala halitakuletea kumbukumbu kabisa. Lakini tafsiri nyingine ya tano ya ndoto hii, ukiota ndoto labda unaendeshwa umo kwenye gari ambalo linaendeshwa na mtu aliyekufa, maana yake ni kwamba unajulishwa ya kuwa unalolifanya au unalotaka kulifanya ni la kukupotezea muda wako kiroho na kimwili. Hii ni kwa sababu Biblia inatuambia kuwa wafu hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika au linalofanyika chini ya jua, kwenye kitabu cha Mhubiri 9 na mstari wa 6 hapo. Na kwa ajili hii hata mapenzi yao wala machukizo yao wala husuda yao haviwezi kutimizwa. Kwa hiyo kuongozwa na mtu aliyekufa katika ndoto ni tahadhari kuwa usipoteze muda wako muhimu katika hilo ambalo aliyekufa anaonekana kukuongoza kwenye ndoto uliyoiota. Lakini tafsiri ya sita ya ndoto hii, ukijiona huko kwenye ndoto ambayo humo ndani ya gari linaloendeshwa na mtu aliyekufa, manake pia ni kwamba kuna mambo yanayotaka kufa na kuharibika kwa sababu ya kung'ang'ania, kufanya hilo ulifanyalo na unalotaka kulifanya. Kwa hiyo tafsiri nyingine ya ndoto hii, ukijiona kwenye gari ambalo linaendeshwa na mtu aliyekufa, maana yake ni kwamba kuna mambo yanayotaka kufa au kuharibika kwa sababu ya kung'ang'ania kufanya hilo ulifanyalo au unalotaka kulifanya, na kwa ajili hiyo unahitaji kutubu au kuacha kulifanya na kumgeukia Mungu ili badala yake ulifanye unalotaka ulifanye. Yesu anasema hivi kwenye kitabu cha Ufunuo Wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 1 hadi wa 3. Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai na umekufa. Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi unavyopokea na jinsi unavyosikia, yashike hayo na kutubu. Kwa hiyo maisha yako hapa yanapita au yanapitia katika mazingira kama haya ya Ufunuo 3 mstari wa 1 hadi wa 3. Unaweza ukaletewa ujumbe kama huu kwa njia ya ndoto ili utafute msaada wa Mungu, maisha yako yasizidi kuharibika na kudumaa. Hivyo vitu unavyovifanya au unavyotaka kuvifanya ambavyo Mungu hakukwambia uvifanye, unatakiwa uviache na usivifanye. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi ambavyo nataka nikashare na wewe juu ya ndoto hii ambayo ukiota uko kwenye gari ambalo linaendeshwa na mtu ambaye amekufa. Kuna vitu vya msingi ambavyo nataka nikashare na wewe. Jambo la kwanza, mtu huyo aliyekufa unayemuona anaendesha gari katika ndoto uliyoiota, si yeye bali ni roho iliyokuwa katika maisha yake alipokuwa hai, ila imebeba sura ya mtu huyo ili ujue roho hiyo ilikuwa imebebwa na nani. Tena ni vizuri ukafahamu ya kuwa roho hiyo imebebwa na imeongozwa na roho ya mauti. Hii ni kwa sababu mtu aliyemuona kwenye ndoto hayuko hai bali alikwisha kufa. Kwa hiyo hii ni jambo la msingi. Kwa hiyo mtu aliyekufa unayemuona anaendesha gari katika ndoto uliyoiota, si yeye bali ni roho iliyokuwa katika maisha yake. Lakini hii inakusaidia alipokuwa hai. Kwa hiyo ila imebeba sura ya mtu huyo ili ujue roho hiyo ilikuwa imebebwa na nani. Lakini pia jambo la lingine la msingi, tafsiri ya ndoto kama hii inategemeana pia na aina ya gari uliyoiona kwenye ndoto uliyoiota. Hii ni kwa sababu maana mojawapo ya kiroho ya gari ni chombo kinachotumika kubebea maisha ya mtu. Hii ni sana ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 na mstari wa 11. Kwa hiyo kumbuka kuwa maisha ni safari, na safari inatumia aina tofauti za usafiri ili kusafiri. Kumbuka ya kuwa maisha ni safari na safari inatumia aina tofauti za usafiri ili kusafirisha maisha ya msafiri. Tukilitazama jambo hili kwa mtazamo huu, tunaweza kusema kwa mfano, unapoona gari dogo la binafsi lina maana ya maisha yako binafsi. Unapoota gari dogo la biashara lina maana ya maisha yako binafsi yanayotokana na biashara unayoifanya. Unapoota gari ya basi au gari la abiria lina maana ya maisha yako unayoungwa na eneo linalobeba watu wengi unalohusika nalo. Kwa hiyo ni jambo la msingi. Lakini pia jambo lingine la msingi, baada ya kuota ndoto hii, jiulize ikiwa gari uliyoota limebeba nembo yoyote au alama yoyote inayoweza kukurahisishia kufahamu ni eneo lipi lililolengwa na ujumbe wa ndoto hiyo. Kwa mfano, ikiwa mtu huyo aliyekufa uliyemuota unaona anaendesha gari yenye nembo ya kanisa, ujue ujumbe wa ndoto hiyo unahusisha pia kanisa lenye nembo hiyo. Ikiwa gari unaloliota lina alama ya gari yako binafsi, ujue maisha yako binafsi yanahusika. Ikiwa gari uliloliota lina alama ya chuo fulani, ujue jambo linalohusu chuo hicho limo katika ndoto hiyo. Ikiwa gari uliloliota lina alama ya nchi fulani, ujue jambo linalohusu nchi hiyo limo katika ndoto hiyo na kadhalika. Lakini pia jambo lingine, usisahau kuangalia umo na nani ndani ya gari linaloendeshwa na mtu huyo unayejua amekufa kwenye ndoto uliyoiota. Ikiwa umo ndani ya gari peke yako, ujue sehemu hiyo ya ndoto inahusu wewe peke yako. Ikiwa ndani ya gari hilo mko na ndugu wa familia yako, ujue sehemu hiyo ya ndoto inahusu wote hao waliomo ndani ya gari hilo. Ukiota umo ndani ya gari hilo na watu ambao huwatambui, ujue kuwa kuna watu ambao hawatambui ambao na wao wamebanwa na roho hiyo pamoja na wewe, na kuna uwezekano mkubwa wa kuwa mna aina za viwango vya maisha ya kufanana. Ikiwa gari uliloliota kwenye ndoto limebeba maharusi, Ujue sehemu ya ndoto inayohusu maisha ya ndoa ya maharusi hao uliowaota katika ndoto. Kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi vya kuvizingatia ukiota ndoto ya namna hii. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe basi hakikisha una subscribe kuendelea kujifunza mambo mbalimbali. Tukutane.